Makumi ya wanajeshi wa Kizayuni waangamizwa na kujeruhiwa kaskazini mwa Gaza. Wanajeshi 40 wa Kizayuni wameangamizwa au kujeruhiwa kwenye operesheni iliyotekelezwa Jumatatu na brigedi za Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, huko Jabalia kaskazini mwa Gaza. Brigedi za Izzuddin al-Qassam zililenga kwa maroketi ya TBG kundi la askari vamizi 40 wa Israeli waliokuwa ndani ya jengo moja mjini Jabalia na kuwaua au kuwajeruhi. Vikosi vya Qassam pia vilifanikiwa kuharibu na kuteketeza kwa maroketi ya Yasin 105 magari 9 ya kivita ya utawala wa Kizayuni yalipojaribu kupenya katika vitongoji viwili vya Tafai na Al-Darj katika mji wa Gaza. Vikosi vya Al-Qassam vilitangaza mapema kwenye taarifa yake kwamba vililipua bomu na kuua kundi la wavamizi walioingia chini ya ardhi katika eneo la Haz huko Khan Yunis. Brigade za Izzuddin al-Qassam pia zimesisitiza kuwa zimelenga mabuldoza ya Israeli katika eneo la Khan Yunis kwa maroketi ya tandem. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Yemen imeionya Marekani kwamba bahari ya Shamu itakuwa uwanja wa vita unaoteketea. Yemen imeonya kuwa bahari ya Shamu, yani bahari nyekundu, itakuwa uwanja wa vita unaoteketea ikiwa Marekani na washirika wake watashikamana na tabia yao ya uchokozi na kuchochea mvutano kati ya njia ya kimkakati ya baharini. Msemaji wa harakati ya Ansarullah ya Yemen, Mohamed Abdul Salam, amesema hayo kwenye ukurasa wa X siku ya Jumapili, siku chache baada ya Marekani kutangaza kuna kikosi maalum cha mataifa mbalimbali cha wanamaji katika bahari ya Sham kwa kisingizio cha kulinda meli zinazomilikiwa na utawala wa Israeli au zinazoelekea katika ardhi za Palestina zinazokoloniwa. Amesema kuwa Marekani na washirika wake wanatishia usambazaji wa kimataifa wa baharini kwa kuweka majeshi bahari ya Sham bila sababu halali. Ameendelea kuonya kwamba bahari ya Shamu itakuwa uwanja wa vita ikiwa Marekani na washirika wake wataendelea na tabia zao za uchokozi, huku akizitaka nchi zilizo na fukwe kwenye mlango wa maji ya bahari ya Hindi kutambua ukweli wa hatari zinazotishia usalama wa taifa hilo. Abdul Salam pia amesema kuwa meli ya kivita Marekani ilifyatua risasi kiholela dhidi ya ndege ya upelelezi ya jeshi la wanamaji la Yemen katika bahari ya Sham. Kombora moja la Marekani lililipuka karibu na meli ya Gabon iliyokuwa ikisafiri kutoka Russia, aliongeza. Marekani imeshutumu vikosi vya Yemen kwa kuishambulia MV Saibaba, meli ya mafuta ghafi yenye bendera ya India inayomilikiwa na Gabon, kwa kutumia ndege isiyo na rubani. Hayo yanajiri wakati nchi tatu za Ulaya na Australia zimekataa kujiunga na muungano wa wanamaji katika Bahari Nyekundu ulioanzishwa na Marekani eti kukabiliana na harakati ya Ansarullah na jeshi la majini la Yemen ambalo limepiga marufuku kupita meli zote za Israeli katika lango bahari la Bab al-Mandab kwenye Bahari Nyekundu. Harakati ya Ansarullah na jeshi la Yemen limetangaza kuwa litaendelea kushambulia meli za kibiashara za Israeli. Mandhari utawala huo haramu unaendelea kufanya jinai na kuua raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tuangalie changamoto zinazoikabili Israeli na Marekani za kuendeleza vita vya Gaza. Katika siku ya 80 ya uvamizi ulioanzishwa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, maafa makubwa linayopata jeshi la utawala huo dhalimu katika vita vya ardhini pamoja na mashambulio makali na makubwa linayofanya jeshi hilo katika maeneo mbalimbali ya Gaza ni matukio ambayo yangali yanaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya Palestina vimeripoti kuwa mapigano makali kati ya mukawama wa Palestina na wanajeshi wa utawala gasibu wa Kizayuni yangali yanaendelea huko Jabalia al-Balad kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, askari wa jeshi vamizi la Kizayuni wamekuwa wakijaribu kupenya ndani ya Jabalia sambamba na mashambulio ya mtawalia ya angani na ya mizinga linalofanya jeshi hilo, lakini hadi sasa wamekabiliwa na upinzani mkali wa makundi ya mukawama wa Palestina. Sambamba na kushadidi mashambulizi ya anga na mizinga ya jeshi la utawala wa Kizayuni kwenye eneo zima la ukanda wa Gaza, wapiganaji wa mukawama wa Palestina walioko kaskazini ya Gaza na ukingo magharibi wa mto Jordan wanaendelea kuwashambulia askari wa jeshi la Israeli na kutoa vipigo vikali kwa wazayuni hao. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa utawala wa Kizayuni unajiandaa hatua kwa hatua kulegeza misimamo mbele ya matakwa ya mukawama wa Palestina na kukaribia zaidi kuyakubali masharti na matakwa ya Hamas. Chaneli ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni imemnukuu afisa mmoja wa ngazi za juu wa Israeli akisema, tuko kwenye mahala ya kusubiri kuwadia siku muhimu sana za ubadilishanaji mpya wa mateka.
Siku ya Jumamosi, maelfu ya wakazi wa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu walifanya maandamano makubwa mjini Tel Aviv. Waandamanaji hao waliitaka serikali ya Kizayuni ifikie makubaliano na Hamas kwa ajili ya kuachiliwa mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Vilevile katika maandamano hayo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Habima mjini Tel Aviv, waandamanaji walimtaka waziri mkuu wa utawala huo wa Israeli Benjamin Netanyahu ajiuzulu. Baada ya kuanzisha operesheni ya kijeshi huko Gaza, utawala wa Israeli umekabiliwa na kibarua kigumu cha kuzituliza fikra za walio wengi katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina la Israeli. Sambamba na utawala huo kusisitiza kwamba unafanya juhudi za kuwakomboa mateka wanaoshikiliwa na Hamas, ungali unataka kupanua wigo wa operesheni zake za kijeshi huko Gaza ili kupata mafanikio yatakayoweza kuufariji na kuhafifisha pigo la kiintelijensia na kiusalama ililopata kutokana na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ya tarehe 7 Oktoba. David Hearst, mwandishi na mchambuzi mashuhuri wa Uingereza na muhariri mkuu wa tovuti ya Middle East Eye, ambaye ameandika makala nyingi kuhusu viashiria vya kushindwa utawala wa Kizayuni katika vita vya Gaza tangu ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, ameandika yafuatayo kwenye makala yake mpya. Anasema vita dhidi ya Gaza ni matokeo ya tathmini ya makosa matupu iliyofanya Israeli ambayo yameisababishia maafa kimaadili na kijeshi na kuchochea hasira za kimataifa dhidi ya Israeli duniani kote. Hearst imebainisha kuwa hali halisi ya kisiasa baada ya Oktoba 7 imekuwa kinyume na matakwa ya Marekani na waungaji mkono wengine wa Israeli, na akasisitiza kwamba Netanyahu na baraza lake la mawaziri la vita wamedhamiria kuiangamiza Hamas, lakini vita vya Gaza vinaweza vikawa na matokeo ya kuangamiza Israeli. Kwa upande mwingine, muungano ambao Marekani ilitaka kuunda ili kuiunga mkono na kuisaidia Israeli kukabiliana na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Yemen umesambaratika mara tu baada ya kuanzishwa. Licha ya juhudi za Marekani za kutaka kuziingiza nchi mbalimbali katika muungano huo ili kukabiliana na mashambulizi ya Yemen dhidi ya Israeli, washirika watatu wa Washington barani Ulaya wametoa jibu la kukataa kujiunga na muungano huo. Wakati siku chache zilizopita Washington ilitangaza kuunda muungano wa jeshi la majini kwa kushirikisha nchi 10 zikiwemo Uingereza, Bahrain, Canada, Ufaransa, Italia, Uholanzi, Norway, Ushelisheli na Uhispania ili kukabiliana na kile ilichokiita vitisho vya jeshi la Yemen katika Bahari Nyekundu. Duru za habari zinaripoti kusambaratika hatua kwa hatua muungano huo wa kijeshi baada ya kujiondoa washirika wa Marekani ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Italia na Uhispania. Tovuti ya Marekani ya The War Zone, ambayo inajishughulisha na masuala ya kijeshi, imeandika kwenye ripoti kwamba operation ya walinzi wa Fanaka, The Guardians of Prosperity, inayoongozwa na Marekani katika Bahari Nyekundu inakabiliwa na mipasuko kadhaa na mikubwa. Ukweli ni kwamba hatua za kijeshi ilizochukua harakati ya Ansarullah ya Yemen dhidi ya utawala wa Kizayuni ya kuzishambulia meli za kibiashara za utawala huo katika Bahari Nyekundu, ambazo ni moja ya mihimili yake mikuu ya kiuchumi, sio tu imeukanganya utawala huo gasibu wa uungaji mkono wake wakuu wasijue la kufanya, lakini kwa upande wa kiuchumi pia imeweka kwenye mashinikizo ya kiuchumi utawala wa Kizayuni na hata nchi za Magharibi pia ya kuzitaka zikomeshe jinai zao dhidi ya watu wa Gaza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.